Mwenye nyumba mmoja toke, mmoja abaki, kichwa kimoja tu. Haiwezekani muoge wawili. Chapu basi.
Mzuri. Mpenzi wangu wewe ni mzuri sana.
Kweli?
Wewe ni mzuri sana.
Mchelewagi maana yako.
Mapenzi yangu mimi, mapenzi matamu ninayopewa. Unajua unanishauri vitu vingi.
Majukumu yangu.
Sasa mimi bwana sijajuta kukufahamu kabisa kabisa.
Eti.
Unaona Mungu amenipa kama zawadi mpenzi.
Bwana Kipanji, bwana wewe Shedi, wewe mama. Sasa hivi nyumba yangu ina masharti mapya. Umeelewa si? Ameoa. Kwa hiyo bwana wewe uoe, uolewe. Utakao humu ndani. Bila hivyo mnahama. Hata umekudai umebakisha mwezi mmoja. Wewe siku tatu. Wewe wiki mbili.
Lakini kwa mwenye nyumba unajua kuna kwa siku zote kila sehemu kuna na taratibu zake. Na sisi tulipofika hapa ulipokea kodi yetu vizuri tu. Na hapo tuambie bwana swala ya wake wala mume. Hela umechukua. Sasa hivi wanategeukia kibao. Hii sheria ya wapi?
Sheria lakini kwani mmekaa mpaka kodi haijaisha? Si unakwambia kodi yenu ikiisha. Kodi yenu ikiisha muhakikishe mshaolewa au mshaoa. Kama hamjaoa mnahama. Mimi sasa hivi nimekuwa mtu wa dini bwana.
Hebu sikia nikwambie mzee. Mimi kodi yangu ndani imebaki miezi miwili. Unaniambia mwezi mmoja unakuelewaje?
Miwili.
Unajua unapomwambia mtu swala la kuoa au unapomwambia mtu labda wewe mchawi basi ujue unaloga naye. Sasa kama unahamasisha sisi swala la kuoa, wewe wa kwako yuko wapi? Wewe una mke.
Swala la kuoa huwezi kumwambia baba mwenye nyumba yako, wewe umeoa, wewe una mke. Hiyo ni jeuri na adabu, hiyo ni jeuri. Swala la kuoa mimi linakuhusu nini?
Sasa na swala la kuoa mimi wewe linakuhusu nini?
Mimi wewe nakumiliki hapo kwenye nyumba yangu. Unaona? Alafu mimi mke wangu alishakufaga siku nyingi. Kwa hiyo swala sasa hivi tajiri wake mke wangu nampenda. Wala usinikumbushe maumivu. Hapa nimechukua nisikize mimi nichoongea. Hapa mnahama. Kama hujaoa unahama, kama hujaolewa unahama. Hiyo sheria nimeanzisha ni mpya. Simtie kwenye sasa hivi, simtie kwenye dhambi. Mimi sasa hivi mtu wa dini. Lakini yule Mungu wangu nikae ndani miezi mizima. Nicheka au sio?
Sasa mimi binafsi sijampata huyo wa kumuoa.
Ndio hapo tafuta nyumba ambayo wanaika wauni.
Sasa kama una ndugu zako tupe basi tuoe.
Mimi
Itakuwa la msingi.
Kwanza sifikirii tu kuolewa hapo unaponiona. Alafu mwenye nyumba unapompangisha mpangaji kuna utaratibu. Wewe uweze ukaniambia mimi eti unambakisha siku tatu uame. Ukivunja mkataba mwenye nyumba inabidi unipe miezi hata minne mbele nikae nijue mimi naelekea wapi. Wewe vipi?
Ungeweza ndio nyumba yako ungeweza. Mimi nilishasema ukitaka mtahama, msipotaka mnahama.
Huyu mzee huyu ana Tatizo kishenzi.
Alafu anachanganyikiwa.
Yule yule nyenye mjamjua. Yule hapa. Sisi sikia mtu akitoka gengeni ananunua tu vya kwake.
Ndio maana.
Yeye na mtu akipika mpakulia, ampe hapo kalizika.
Sasa si nani, si mke wetu au ndugu zetu, ndugu yetu yule hata
Hivyo nalo neno. Kwanza mimi baba yangu au kaka yangu. Hivyo mimi nitoke huko na chipsi zangu nije ndani ati baba mwenye nyumba chipsi hizi hapa.
Alafu yule mzee anakuelewa. Mimi nakwambia kweli.
Ananielewa mimi.
Mimi nishamuona si mara mbili mara tatu.
Subutu na midevu devu yake.
Fanya mpango, fanya mpango mama.
Ah, wapi?
Kubalie.
Yaani yule nimkubalie mtu kama yule? Ala. Ah, wapi? Sio kwa mtu yule.
Mwanangu Twanga, wewe mke unayo?
Huyu hapo kijana nimekuletea. Kubaliane amalize. Maana msimu wa dalali bwana tunataka amalize ili nichukue changu nikafanye mambo yangu. Si unajua mimi Omari Mpita sina mbambamba.
Okay. Kwa lakini masharti yote sishamueleza.
Nimemwambia. Masharti yote nimemwambia.
Sina shida, kuna mke naye ameshapata chumba. Sababu mimi masharti kubwa hilo hapo ndio kubwa zaidi ambalo linanikwaza. Sasa sijui kama wengine wanasemaje au wamejipangaje labda.
Na mimi sidhani kama kuna shida yoyote katika hilo. Labda tujue tu kwa upande wako wewe kuna changamoto yoyote au vipi?
Mimi sina changamoto, changamoto yangu ndio hiyo tu. Nataka hela na mpangaji aingie. Masharti yangu ndo hayo. Mnafiki weke mchele, au sio bwana dalali?
Nafikiri labda kingine cha kuongezea, mimi na ndugu yangu tumeshakuwa zaidi ya ndugu. Ndugu yangu hapa.
Kweli, kwa sababu wewe si Muislamu. Na Waislamu ndugu.
Sawa. Nafikiri nimefika sehemu nzuri. Anaonekana mkarimu sana. Anaonekana mkarimu sana. Kingine nilikuwa na jaribu kuzungumza. Unajua wenye nyumba wengi huwa mnatuonaga sisi wapangaji kama vile maskini sana. Yaani kama vile kuna tabia fulani huwa zinajijenga. Kwa hiyo mimi sifikirii kama hilo swala hapa linaweza likatokea, kwa maana kwamba leo mimi naweza nikapata, kesho mimi naweza nikakosa. Sio, unanielewa ndugu yangu? Kwa hiyo.
Wengine kwa sababu gani?
Umesema unahitaji mtu mwenye mke. Sawa, ndio yule nimekuletea.
Sasa huyu jamaa mbona inaona hivyo, naona ndo yale yale sasa. Yaani kama vile nimeruka mkojo nimekanyaga mawe.
Sasa mimi yule mpangaji kabla sijamleta kwako nimemchukulia maelezo, nikamwambia bwana mwenyewe kile chumba anahitaji mtu mwenye mke. Akaniambia bwana mimi mke ninayo lakini amesafiri. Mimi nikishamia muda wiki moja ifiki atakuwa amesharudi, ameenda alikuwa na matatizo kwao huko kijijini kwao. Nikamwambia haina tabu, kama mke unayo amesafiri basi twende. Ndio maana nikamleta, nikampa chumba.
Basi yule bwana kama mazingira anayoishi mle ndani yule mke hana. Isipokuwa yule alifanya vile ili mradi tu ajilizie apate gia kuingia kupanga chumba. Yule siku ile leo uliolipa hela siku hiyo unakuta kaingia ndani na kidumu chake. Nikamwambia kakiweka tu mara moja. Kumbe ndo kashamia hapo.
Kidumu cha lita 5.
Kidumu cha lita 5 ndo kaingia nacho ndani.
Basi atakuwa muha wewe.
Sasa kwa mimi sijui kabila gani, lakini yule bwana kaingia na kidumu tangu kaingia mule. Akuleta sijui godoro, sijui kitanda, sijui vyombo. Sasa mtu mwenye mke anakosa hivyo vitu, wala masufuria, wala mwiko. Sawa, unaweza kaamena na godoro tupu, lakini mwiko, masufuria, ndondo sasa zinakuwepo mtu mwenye mke. Sasa wewe mke una
Mimi mke naye.
yupo wapi?
Mke wangu amechelewa kufika kama nilivyokuambia, yupo kijijini. Kwa hiyo sasa
Mimi ndio maana nimekuambia bwana, mambo yasiwe mengi.
Bado kuna
Fanya niondoke nyumbani. Kwanza mimi nishakuwa sikuelewi mambo yako mengi na unanizingua tu. Kuna mambo naona hayaendi sawa sasa hivi. Naomba tu.
Sasa wiki mbili zote rafiki yangu hizo ndo ashindwa hata kunipigia simu.
Buta amekukosa, unajua mambo ya mitandao.
Shemegi, naomba usinitaje. Nyumba yenyewe ndio ile pale. Ila angalia usije ukanitaja.
Haina shida.
Mule ndio yuko mke wako.